Baba Levo tangu aajiriwe Wasafi FM na awe karibu na bosi wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV Diamond Platnumz, amekuwa akizungumza maneno mengi sana, na of course amekuwa upande wa WCB Wasafi na amekuwa karibu zaidi pia na Rayvanny, Mbosso pamoja na Lavalava na wasanii kadha wa kadha ambao wanapatikana pale WCB Wasafi, na amekuwa ni moja kati ya watetezi wakubwa pale linapokuja swala la ambalo linamhusu Diamond Platnumz ama Rayvanny kwa namna yoyote ile, iwe in a negative way or in a positive way, lakini Baba Levo yeye amekuwa akitake side ya upande ambao upo, na of course watu wengi sana wakimzungumzia Baba Levo wanasema kwamba hawashangai kwa sababu anafaidika sana na kila kitu ambacho anakipata upande huo wa WCB Wasafi ama Wasafi FM pamoja na Wasafi TV kiujumla wake. Yes, ameajiriwa pale na analipwa vizuri, lakini pia tumeona progress ya muziki wake, progress ya jina lake kama brand na issue kama hizo. Yote hayo yametengenezwa na WCB Wasafi wakiongozwa of course na bosi mwenyewe Diamond Platnumz. Sawa. Sasa kuna interview ambayo of course ni latest interview. Baba Levo amefanya interview na Global TV, Global Online, na amezungumza vitu vingi sana kwenye hiyo TV, lakini moja kati ya exclusive ambazo Baba Levo amezizungumza kupitia hiyo interview, amesema kwamba Rayvanny amepurchase jumba la kifahari kwa gharama ya dola 400,000 za Kimarekani. Sasa dola 400,000 za Kimarekani, hiyo maana yake ni milioni 900 hiyo mzee wangu tunaizungumzia. Na amesema kwamba kuna dola 100,000 ambayo inabidi kama iwekwe kwenye hilo jumba kwa ajili ya kutengenezwa, kupimpiwa, umeona bana, ili kuweza kuendana na hadhi ya Rayvanny mwenyewe kwa maana ya furnitures pamoja na kila kitu. Sawa, so hii tukasema kwamba ni story kubwa ambayo haiwezi kupita hivi hivi, lazima tuilete hapa na tujaribu kuizungumzia ama kukupa taarifa hiyo in case kama hujaiona hiyo interview. Lakini pia Baba Levo anasema kwamba ukijaribu kuzungumzia wasanii wa Bongo Flava wenye pesa mkwanja, Baba Levo anamweka Rayvanny kama msanii wa pili mwenye pesa ndefu, mkwanja mrefu baada ya Diamond Platnumz. Of course tunajua kwamba Diamond Platnumz ana pesa ndefu sana, tunaona namna ambavyo amekuwa akiinvest na namna ambavyo amekuwa akifanya mambo yake. So Baba Levo anamtaja Rayvanny kama artist ambaye anamfuatia Diamond Platnumz kwa kuwa na mkwanja mrefu ama pesa ndefu. Lakini sote tunafahamu kwamba juzi kati pia wakati wa uzinduzi wa lebo ya Rayvanny NR, Next Level Music au sio, NLM au sio, Diamond Platnumz pia alipata nafasi ya kushare na sisi good news kuhusiana na Rayvanny, and of course hiyo ilikuwa ni exclusive, ni kuhusiana na Rayvanny kupurchase Prado new model ya mwaka 2020, yes, kwa pesa ndefu sana, na akaweka wazi akasema kabisa kwamba hiyo ni moja kati ya mafanikio makubwa ambayo Rayvanny ameyafikia na hataki kutangaza ama hapendi hilo lijulikane, na labda pengine hilo Prado lenyewe ndio hilo ambalo unaliona hapo kwenye hiyo picha, Rayvanny akiwa ameliegemea hilo. Kwa hiyo kwa story hii ya pili kwamba Rayvanny amepurchase mjengo wenye thamani ama kwa gharama ya dola 400,000, man, hiki sio kitu kidogo. Kibongo bongo tunajua kwamba jumba la shilingi milioni 350, 400 ama 500, tunajua ukubwa wake na tunajua namna ambavyo linavyokuwa. Sasa dola 400,000 maana yake ni milioni 900 hiyo ya kibongo. Kwa hiyo sio pesa ndogo. Big up sana kwa Rayvanny kama hii story ni kweli, kwa sababu sometimes Baba Levo amekuwa akizungumza sana mpaka amekuwa akipitiliza. Kwa hiyo kama ni kweli, big up sana kwa Rayvanny, hii ni step kubwa sana, na tunaona namna ambavyo muziki sasa hivi unalipa na namna ambavyo wanamuziki wanaweza kufanya biashara ya muziki na wakawa matajiri mabilionea. Una maoni gani kuhusiana na hii story? Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hii ni Nyuki Media.